Yaani mtoto kumwambia amka kwenda shule na makofi, kwa shule, pale. Kitoto kinaenda bafuni kimefinywa masikio, kinatoka huko mpaka mama anakishika masikio anasema wewe ukipoteza madaftari. Alafu watoto wa majirani wanashangaa wanasema baba yako mkali. Anasema baba. Kwa nini? Tulimuona akikufanya hivyo. Anasema hamna, mbona Dingi hana noma, hana shida. Yaani alikuwa ananiambia ni take care madaftari. Dingi hana shida. Yaani yale malezi wameyazoea ya kijeshi jeshi. Lakini yako malezi ya sisi kwetu tunayaita ya nyanya nyanya. Yaani mtoto anadekezwa. Yaani mtoto, yani hata kumwamsha kwenda shule anaenda Ana, Jenny, Dorin, shule, wake up. Kwa mama, oh, wake up my daughter, wake up. Anamshika mkono, anamnyenyua. Libinti hilo liko form 2. Anamnyenyua, anampeleka bafuni, anamwambia mwanangu take bath, then anasema so prepare my tea. Anasema don't worry my daughter. Kwa anamtayarishia chai, anamkorogea. Anasema uweke vikombe vijiko viwili. Kwa analikorogea hapo litoto liko form 2. Halafu likishavaa linaanza kuuliza mama, where is my bag? Sasa we jana wakati unakuja uliweka wapi? Sasa I don't remember. Oh my bag. Kwa wote wanaanza kutafuta bag. Baba anatafuta chumba hiki, house boy pale, house girl pale. Wanahangaikia, lenyewe lipo tu kwenye sofa, I'm waiting my bag. Wanatafuta bag, wanalipa, linabeba, linaenda, wanalisindikiza. Wale wenye usafiri wanalipeleka na gari, kama hawana wanalisindikiza. Anasema nataka hela ya kula. Kwa hiyo wanampa hela ya matumizi, wanaliaga yani kama li rais fulani hivi limetoka ziara. Anaporudi nyumbani anaanza kuita kutoka mbali, mama, I'm coming. Ndio anasema we are waiting for you. Alafu wanaenda wanalichukua, wanalipokea. Yani kama ni rais fulani hivi, haliwezi kufanya chochote mle ndani. Lenyewe ni kushika remote kuangalia nini, haliguswi. Linaita tu mama, maji. Maji yako hatua 5 kutoka lipokaa. Mama katoke nje aje alitolee kwenye friji. Dada wa kazi atoke kule alihudumie. Chakula wamempa, anasema hii cha moto. Can you cool for me? Yaani wewe ndio upoze chakula kwa ajili yake. Upoze chai. Still hot. Oh, yani bado, yani ni litoto tunaita minyanyanyanya. Ni malezi. Haliwezi kufua, haliwezi kufanya chochote. Toto liko form 2, likitaka kwenda kulala, linaanza tu hapo kwenye kiti. Baba anasema, are you sleeping? Yeah. Baba ndo anaenda analibeba. Utafikia anapeleka mochwari, kumbe anaenda kulilaza kwenye kitanda. Litoto limebebwa mzega mzeba, linawekwa hapo, lala, analifunika. Yaani toto limelelewa nyanya nyanya. Linafaulu, linaenda sekondari, linasoma, linakutana na wa JKT. Linakutana na huyo mwanajeshi aliyekulia kwenye mazingira ya kijeshi jeshi. Hai, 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 hai. I love you, I love you too. Halafu wanapanga mipango. Wanakuja kwa mchungaji, tunaomba tufungishe ndoa. Na wachungaji hawahoji wewe ni mwanajeshi au wewe nyanyanyanya. Wanajua tu kabisa hawa. Wanasema lakini kabla tuyafungisha ndoa mnakula kiapo. Utakuwa tayari, tayari. Na kipindi kile huwezi kukataa kwa sababu hujui matatizo yake.
Yaani mimi ningekuwa na amri ningebadilisha kile kiapo watu wale baada ya kukaa angalau miaka miwili. Umemfahamu mwenzako na mateso yake. Hasa hasa Bishop, mnasema uko tayari wakati wa shida na raha. Nazijua shida za huyu kiumbe huyu, sisijui. Unaenda kufika nyumbani ndo nagundua, hey, ndo zile nilisema niko tayari katika shida hizi. Na huwezi kuchomoka Bishop kapiga misumari. Amen. Wanakuja wanafunga ndoa. Sasa usiombe mwanaume ndo alilelewa nyanya nyanya, binti ndo alilelewa kijeshi. Shughuli ndo inaanzia hapo. Wakati wanaamka asubuhi, mwenzake anasema umeamkaje? Salama. Oh, salama. Okay, tuombe. Baba, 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 amen. Mwanamke anaamka wa kijeshi jeshi, anapiga deki, anafanya hivi. We unaamka, unaweza kuniwekea maji bafuni? What? Uniweke maji bafuni? Why? Anataka kuoga. We nimekuuliza asubuhi, umeamkaje? Umesema salama. Hasa kama mtu mzima una afya yako, nikakupelekea maji bafuni, mtu mzima anakwambia baba, plastiki ile pale ya ndoo, chota maji kaoge. Kama huwezi kaa. Unaanza, mimi nimeoa mwanamke ana kiburi. Hana kiburi, umebeba mwanajeshi, umebeba soja, soja aliyelelewa kisoja soja. Kwa hiyo vumilia, kwa sababu umebeba soja, kwenda na gwaride lake. Amen. Wangapi tuko kwenye ndoa? Unaishi na nani? Unaishi na soja au nyanya nyanya? Yaani tunaleta haya mafundisho mepesi kwa sababu ndiyo yanayoleta shida. Wachungaji ni wazoefu. Hakuna ndoa duniani inavunjika kwa mambo makubwa, haipo. Yaani ukiona watu wamepeana divorce, wengine tulikuwa tunazungumza na mama mchungaji, wengine wanaanzia mfagio, mfagio ule ule wa kuswipa, wengine wanaanzia kikombe cha chai mpaka wanafikia divorce. Vitu vidogo vidogo, lakini vingine ni kwa sababu wakati unabeba mke wako, unabeba na huyo mwanaume hukumstadi kwamba huyu mazingira yake amekulia wapi, ni soja au nyanya nyanya. Kwa sababu kama umebeba nyanya nyanya, jiandae kubeba mizigo. Jiandae kuamka asubuhi, kuwasha jiko, kufanya kila kitu. Maana ukimpa yeye utakwazika, utachelewa kazini, utajikuta umefyatua maneno kwa sababu yeye kuwasha jiko tu la gesi 30 minutes. Unamwambia we, I'm hurry. Anasema oh, don't worry. Hey. Anachukua kiberiti sha mpaka kinazima. Oh my God. Sha. Oh my God. Sha. Kwa sababu hakuzoea. Kule nyumbani alizoea dada, fanya kazi wa ndani, mama. Sasa huko hakuna dada, hakuna nani. Kwa hiyo ukijua huyu ni wanyanyanyanya, beba mzigo. Huko ndio kumshinda shetani. Mwambie my wife, kaa pembeni. Sha, ka, pa. Angalia maji yakianza kuchemuka uweke nini na nini. Unamsaidia vitu vingine kwa sababu unajua aliyembeba ni wewe. Wewe si ulipenda sura na umbo, ulifikiri ndio ndoa. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yavumilie. Umebeba wanyanyanyanya, umebeba mwanaume wanyanyanyanya. Ba mama, komaa kwenye hiyo nyumba. Wewe ndio sasa sema nina kichwa lakini kinategemea kiwiliwili kukigeuza.
Sio, oh, sasa wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wenzako wanafanya hivi? Mwanaume gani? Wewe umemuuliza aliko kulia huyu. Sisi kule kwetu tuna magari fulani tunayaita Land Rover. Hata hapa yapo. Yale ya zamani yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Yani unachomeka lichuma fulani hivi, baba nayajua. Unachomeka ile chuma alafu una nani likiwaka. Yani pakia mizigo yoyote halikwami. Shida yake kuliwasha. Kuliwasha ndio shida yako siku hizi ndio yanaishia ishia. Kule Tanzania wameyasamehe na kodi, hayalipi nani kodi, kwamba nyie mmefanya kazi miaka yote, kwa hiyo mmesamehewa. Ukiliona hivi halina plate number, halina side mirror, halina indicator, yani dereva anaendesha kichwa kiko nje. Na yamepigwa marufuku kuja kwenye barabara ya lami. Yenyewe ni barabara za polipoli huko, yasombe mizigo, yakifika kwenye lami yanageuka yanaenda. Kwa hiyo yale shida yake ni kuliwasha. Kwa hiyo kama umeolewa na mwanaume Land Rover ya zamani, usimchukie. Mungu alikuleta wewe uwe hendeli. Wewe ndo wa kumuwasha. Akiwaka atafanya kazi sawa. Mfundishe biashara, mfundishe vitu mbalimbali, mfundishe vitu vingi. Baada ya kumsema mume wangu yupo yupo tu, sio kwamba yupo yupo. Mungu alikuleta wewe uwe ufunguo wake, maana shida yake ni kumuwasha. Amen. Kwa hiyo hii ndio shida, kwamba ndoa unaingia kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na ya kwako. Sasa kama mtu yuko tofauti na ya kwako, alafu mnaanza kuishi pamoja, sio kitu rahisi. Na ndio maana nimekwambia watu hawaambiwi ukweli kuhusu ndoa. Ndio maana mtu anapaniki kwenye kajambo kadogo tu, anapaniki kwenye kajambo kadogo, anapaniki. Kwani kwa sababu gani? Alikuwa na ndoto za kwamba nikipata mwanaume atafanya moja mbili tatu, nikipata mwanamke atapata. Sasa akikutana na mwanamke tofauti na zile ndoto alizokuwa nazo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa niliwaambia hapo katikati, wanaume ukishaoa tu ghafla unakatika mikono, unakatika miguu, unakatika kila kitu, yani vyote vinakatika, unabaki mdoli fulani hivi. Unajua kwa nini unakatika mikono na kila kitu? Kwa sababu ulikuwa na dream, nikioa mke atanifulia, atanipikia, atafanya. Kwa hiyo kisha muoa tu unakatika saa hiyo hiyo, huna mikono, huna miguu. Kwa kila kitu unataka akifanye mama. Fua nguo, pika, fanya hiki, kama vile wewe mikono huna kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulishakula faida kabla ya faida. Kumbe huyo mama na yeye alikuwa na ndoto kwamba Mungu nipe mume atakayenisaidia kupika, unipe mume ambaye tukawa tunafua wote, unipe mume ambaye yani mimi nikikata nyanya yanakata vitunguu, nikiwasha jiko yanasogeza sufuria, Baba, nakuomba katika jina lako Yesu mwenye neema kubwa na neema ndogo ndogo, nikumbuke mwanao. Sitaki kuolewa na Alishababu jitu katili, sitaki kuolewa na Boko Haramu ambaye hatanijali. Unipe mume mwenye kunijali Baba. Halafu natokeza unasema I love you, anasema I love you too, ila sina uhakika kama ni wewe. Sasa mwisho anakutana na yule mwanaume halimjali, linamrundikia mikazi mpaka amekuwa kama punda. Yaani amekuwa donkey wa familia. Mwisho mama anasema, Mungu wangu, hivi kweli ndio huyu niliye, ndio mume wa ndoto zangu huyu? Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi,